Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu ili tuweze kusemezana mawili matatu. Ninakuomba kipindi ambapo unaendelea kunitazama muweze kuniambia sehemu ambazo mpo. Kama uko +254 nijulishe kaunti, kama uko nje ya taifa la Kenya na kuomba uweze kuniambia taifa ambalo ulipo, tukiendelea kujengana. Nimekuwa nikimsikiliza na kumtazama waziri wa kiteknolojia William Kabogo jinsi ambavyo anazungumza kutoka kwenye mahojiano na kituo cha Citizen TV, and I can tell you that we don't have leaders. Hatuna viongozi kabisa, kwa sababu the same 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 William Kabogo alikuwa opposition akisema kwamba William Ruto hana vigezo vya kukuwa rais wa taifa la Kenya. William Ruto ameweza kumaliza taifa la Kenya, anapaswa kuweza kwenda nyumbani. Lakini chances zimeweza kumwangukia kwa sababu William Ruto anataka uungwaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya, amemchagua, amemweka kwa serikali. Sasa hivi the same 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 man William Kabogo, yeye ndio ama yeye ndiye anamsifia William Ruto akisema William Ruto ni mtu mzuri, William Ruto apewe wakati. Oh, akisema Mlima Kenya haijaweza kuhama. Si mimi ndio nazungumza na nyinyi kila siku? I'm speaking to almost 99% of Mount Kenya people. Eti mlima haijaweza kuhama? Eti Rigathi Gachagua anapigana vita ambavyo atapoteza. Anyway, tutasubiria tuweze kuona mahala ambapo William Kabogo atafika, kwa sababu William Ruto unajua ni mtu ambaye ni kama ni mvulana mwenye anamtumia msichana alafu anamwacha. Ama William Ruto ni kama ni msichana mwenye anatumia mvulana anamwacha, because hata siku hizi men wanatumika wanaachwa. I'm talking from what I see. Ni ukweli, because William Ruto ni mtu mwenye anaweza akaamka hii leo aweze kufanyia kamati yake ya mawaziri mabadiliko na amtume Kabogo nyumbani. Je, Kabogo akitumwa nyumbani tena ataanza kusema kwamba William Ruto is incompetent? Anyway, hiyo ilikuwa ni by the way, hiyo ndio story ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii na nikaona ni vizuri niweze kuwafahamisha mambo ya William Kabogo. Back to the normal story ambayo umeweza kuona kwenye title. William Ruto, rais wa taifa la Kenya, wiki iliyopita kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara ya siku 6 upande wa eneo la magharibi, nikimaanisha western part of Kenya, aliweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba kitu ambacho kilisababisha Gachagua akaondolewa mamlakani, number 1, William Ruto alisema kwamba Gachagua alikuwa ni corrupt, yani mfisadi. Number 2, William Ruto akaweza kusema kwamba Gachagua hakukuwa anajua kufanya kazi, he was incompetent. Number 4, wakasema eti kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni mkabila. Huyo ni William Ruto alikuwa anazungumza hayo, mpenzi mtazamaji.
Na nishawaambia wale watu matapeli wale. Kuna watu matapeli ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa wakashindwa because of incompetence, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Ati wanaenda pale wanatupatia lecture. Mnatupatia lecture kama nani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Wazi tuletee. Tunaelewana? Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha Kenya hii. Na Wakenya wote wajivunie kwamba ni Wakenya. Na tupange mambo ya masomo ya watoto wetu. Tupange mambo ya kuunda barabara, kuhakikisha kwamba watu wako na mambo ya afya, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, Kenya isonge mbele. Tumeelewana watu wa Busia? Mnasema tuungane? Tembee pamoja.
Sasa mnamo siku ya Jumatatu tarehe 27 Januari mwaka 2025, Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza kimasomaso na kuweza kumjibu Rais William Ruto kutokana na yale yote ambayo aliweza kuzungumza dhidi yake upande wa eneo la magharibi. Number 1, Gachagua anauliza vizuri hivi, yeye hayuko kwa serikali, he has nothing to lose.
Mbona Rais Ruto anaenda kwenye mikutano eneo la Western part of Kenya anaanza kumshambulia? Number 2, Gachagua anamwambia kwamba yeye sio barabara ambayo alienda kufungua pale. Mbona rais atoke Nairobi all the way kwenda Western part of Kenya aende kulaunch transformer? Yaani mtu anaweka ndege mafuta, anabeba mawaziri, magari yanamfuata zaidi ya 20 kuenda kufungua transformer ili mradi aweze kupata jukwaa la kupiga siasa. Kenya tuko na matatizo. Number 1, Gachagua aliweza kujibu yale yote ambayo Rais William Ruto aliweza kumtuhumu kwayo. Gachagua akaweza kumuuliza hivi, ndio umeweza kuniita mimi ni mfisadi. Mimi na wewe ni nani ambaye ni mfisadi ambaye aliweza kupigiwa kura ulimwengu mzima mwaka uliopita? Hata walikosea sana kukuweka namba 2 kwa sababu ulikuwa unapaswa kukuwa namba 1. You are the most corrupt leader. Huyu ni Gachagua anamwambia hivyo. Number 2, Gachagua akamuuliza, you are talking that I'm incompetent. Between you and me, ni nani ambaye ni incompetent? Ni nani ambaye kazi imeweza kushinda? Bana Gachagua ameweza kuamua kufungua kila kitu. Gachagua unajua si mtu ambaye ni muoga, ni mtu ambaye ni jasiri na anazungumza ukweli. So William Ruto alianzisha vita ambavyo hataweza, let me tell you. Because all Kenyans are going to side with Rigathi Gachagua. Na William Ruto ataona matatizo. And here is the tape.
The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. So Mr. President, be an honest man. Look for a mirror before you talk about corruption and look at yourself. If you think the people of Kenya are very intelligent, Rigathi Gachagua has not been associated with any scandal in this country. So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe, mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. Absolutely. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka Matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka Matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni programu ya serikali. He was telling me to go and defend Adani. Tulikuwa na Eugene Wamalwa huyu mheshimiwa na Onyonka kwa mazishi Kitale. Huyu Onyonka akaamuka akalima serikali mambo ya Adani, na mimi nakaa tu pale, I don't want to nod because I'm still in office. That Adani thing is the worst form of corruption in this country. So mimi nilipoamuka, I never responded. So one of the PAs ya mkubwa akanipigia simu. Mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Wewe, eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak last. Ndio ile maneno yote iko baya ya serikali ukanu. Kwa nini huyo Onyonka alilima serikali mambo ya Adani and you are not defending? Nikamwambia, I cannot answer you. Tell your boss to call me. So president amenipigia, nimemwambia mimi siwezi. That thing is corruption. I cannot defend it, Mr. President. I cannot.
That is why he is saying I was not defending government programs. Sasa corruption, is it a government program? So wanasema ati I'm incompetent, hii mtu hakuna kitu anaelewa. Sasa kama serikali ni wizi tupu, sasa what is there to defend? Walinipeleka Senate ati nimekataa watu watolewe Nairobi River. Walinishitaki nimekataa watu wafukuzwe Marikiti Market. Those are things I could not do. Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country, and those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay. Until it came to my attention, it has nothing to do with housing. Ni biashara. Ya kwamba PS wa housing, ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile itauza simiti na chuma na mabati. Na hiyo kampuni watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi? So this housing levy inatolewa kwa watu ya Kenya is to make sure these houses are going on, ndio hao wauze simiti, wauze chuma, wauze mabati. That is what the president is accusing me of not understanding and being incompetent. Sasa mimi nauliza, na mimi nataka niseme, I want to assure the people of Kenya, this team I see here, and when I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished so that we restore the dignity of the payslip. The dignity of the payslip. Wakenya wamehangaishwa zaidi. Na nimeona mpaka yule mkubwa ya wafanyikazi amekuwa ameingia kwa hiyo praise and worship team. Watu nakazwa mambo ya NSSF, mambo haongei. Kazi yake ni praise and worship. Those are the things sisi ambaye tumeshindwa kufanya. So finally ndio nimalize, because I wanted to tell the president, usidanganye Wakenya. Useme ukweli, tulikosania corruption because wewe ndio unaeneza corruption na watu yako. Na it is impossible to make any progress in this country unless we sort out this country in terms of leadership. We'll sink lower and lower.
Nina matumaini kwamba umeweza kufuatilia hayo yote. Kila ambacho ninakuomba ni uweze kuchukua sekunde yako 1, 2, 3. Kama haujaweza kupiga subscription, uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kujipatia matukio yetu pindi tu tunapoyamega na kuyaeleza kuja kwako, ndiposa uweze kuyaelewa kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi kabisa. Ninawashukuru wale wote ambao mnazidi kunipea support kwa kuweza kunitazama, kulike video pamoja na kushare. Na vile vile ninawashukuru wale wote ambao mnajinyima kutununulia kahawa pamoja na data. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tusonge mbele. You know, ladies and gentlemen, by the way, huyu ni nani ambaye Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba there is a class 6 dropout who is Ruto's PA? Ni nani huyu? Yaweza ikawa kwamba ni Farouk Kibet. Farouk Kibet ni class 6 dropout. Na unajua vitu ambavyo Gachagua anazungumza si uongo, ama ni Oscar Sudi? Between those two people, ni nani ambaye ni class 6 dropout? Huh? Because kama ni Oscar Sudi, kuna kizungu ambacho aliweza kukiboronga, ilikuwa ni juzi, akimtukana Rigathi Gachagua eti you never you something sijui ni what you did.
Umekuwa ukiongea, umeongea, you know what you want to did. Hata pale Serena ulikuwa unasukuma.
Wacha niweze kukuambia mambo ambayo yatafanya William Ruto kupoteza uchaguzi kabisa Number one ni kumjibu Rigathi Gachagua. Unajua sasa hivi watu wamekwisha mpenda Rigathi Gachagua kwa sababu anazungumza ukweli. Kwa sababu gani? Unajua sasa hivi Rigathi Gachagua ni kama William Ruto kipindi ambapo alikuwa anapingana na Uhuru Kenyatta. William Ruto alikuwa anazungumza hivi, watu wanasema ni ukweli. The same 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 is what Rigathi Gachagua is doing. So the moment William Ruto anamjibu Rigathi Gachagua, the moment ground inazidi kuteleza zaidi. Sasa kama hangemtusi Rigathi Gachagua eti kwamba ni mwizi, tungejuaje William Ruto ametoka Nairobi ameenda kulaunch transformer upande wa Western part of Kenya? Na bado zile ahadi ambazo aliweza kupeana upande wa mlima. By the way, umeweza kusikia Gachagua akisema kwamba out of 7 days kwa wiki, siku 6 ndizo William Ruto alikuwa anapiga kampeni upande wa eneo la Mlima Kenya. So William Ruto, yani Gachagua ameweza kutuambia kwamba William Ruto campaigned 6 days out of 7 days in a week upande wa Mlima Kenya. Hakuna kanisa ambaye hajui, hakuna barabara ambaye hajui. Kumaanisha kwamba aliweza kupata kile ambacho alikuwa anakitaka. So kitu ambacho kitafanya William Ruto kupoteza uchaguzi, and I can tell you, I'm a kid but I can tell you, William Ruto kuendelea kumjibu Rigathi Gachagua kutamletea matata mengi zaidi. Kwa sababu nao, angalia, Wakenya wengi wanajiuliza hivi, William Ruto is telling us that Rigathi Gachagua is corrupt. Number one, pesa za Kimwarer na Arror zilienda wapi? Ziliweza kupotea kipindi ambapo alikuwa mamlakani, na mtu wake wa karibu ndiye aliweza kupotea na zile pesa. Tusemezane tu kweli. Angalia, tunaambiwa kwamba Gachagua is a corrupt leader. Hatujakataa vile William Ruto amesema, hayo ni madai yake, lakini angalia, serikali yake ndio inakopa madeni, lakini yale madeni yanapotelea juu ya hewa, hatuoni mahala ambapo yanaenda. Si hiyo ni corruption? So President Ruto aliweza kutafuta kijimkutano kuelekea eneo la western part of Kenya kwenda kumjibu Rigathi Gachagua. And Gachagua has nothing to lose. And this is the reason as to why William Ruto is bitter with Rigathi Gachagua. And I can tell you the fact. Number one, it is because Rigathi Gachagua is regrouping to revenge. Gachagua anazidi kujikusanya ili kuweza kulipisha kisasi. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kumkasirisha William Ruto mpaka ameamua kumuita Rigathi Gachagua number 1 ni corrupt, number 2 ni mkabila, number 4, number 3 eti kwamba ni mfisadi. Yaani William Ruto kitu ambacho anataka kufanya ni kutumia mali ya serikali kuweza kumharibia Rigathi Gachagua jina, kwa sababu gari ambayo anatumia, microphone ambayo anatumia, manguo ambayo anatumia, pesa ambazo anatumia kukusanya wananchi kuweza kuwaambia maneno ni pesa za wananchi. Anatumia state machinery kukusanya wananchi kwenda kuwaambia kuhusu Rigathi Gachagua badala ya kuweza kutumia state machinery kwenda ku launch projects. So kitu ambacho kimeweza kukasirisha William Ruto mpaka na anasengenya na kuweza kuzungumzia Rigathi Gachagua kila mahala ambapo anaenda badala ya kuweza kufungua miradi, it is because Rigathi Gachagua is regrouping to revenge against William Ruto. Because Gachagua anahisi kwamba aliweza kuondolewa kwa serikali kwa njia ambazo hazikufaa. Gachagua anahisi kwamba William Ruto aliweza kumsaliti kwa sababu alikuwa analitetea eneo la Mlima Kenya. So na Gachagua na yeye anajikusanya ili kuweza kumwambia William Ruto, okay, ulikuwa na siku yako ya kuniondoa mamlakani, na mimi ninazidi kujipanga na ngojea siku yako. I incite people wakukatae. That is the reason as to why William Ruto ameweza kuona kwamba mambo si mazuri, ameanza kumchongoa Rigathi Gachagua. Number 2, kitu ambacho kinamkasirisha William Ruto mpaka akishika kipaza sauti lazima aweze kumzungumzia Rigathi Gachagua, it is because ameweza kuona kwamba Mlima Kenya imeweza kuenda kabisa Totally. Mlima Kenya imeweza kuenda na wanamsikiliza Rigathi Gachagua kwa sababu president amekuwa akitumana hotuba za maombolezi kwenye mazishi mbalimbali eneo la Mlima Kenya. Zile hotuba zinakataliwa, lakini Gachagua akisimama kuzungumza anasikilizwa na kupigwa magoti, yani kupigiwa makofi. Kile kitu kinamghadhabisha Rais William Ruto, kile kitu kinamkera Rais William Ruto. Yani anajiuliza kwamba mimi niko mamlakani ninakataliwa, lakini mtu ambaye niliweza kuondoa, he is more popular than me. Number 3, kitu ambacho kinafanya Rais William Ruto kuzungumza kwa machungu kuelekea kwake Rigathi Gachagua, it is the fact that serikali yake imeweza kufeli. Kila kitu ambacho anataka kuanzisha Wakenya wanakikataa. Angalia mambo na Adani, Wakenya walikataa, ikabidi akaacha. Ndio ameuza Galana Kulalu, Wakenya wamejua, wamepiga kelele. Ndio ameweza kuleta finance bill ya 2025-2026 ya 4.5 trillion. Wakenya wameweza kusema kwamba tunangojea Juni na Julai maandamano barabarani. Sasa William Ruto yuko tu. Sasa yuko tu, ameamua kutumia vitisho pamoja na uongo ili kuweza kusalia mamlakani kingojelea 2027. So mambo kama hayo kwamba serikali yake haifanyi kazi vizuri ndio yanafanya yeye kuweza kukasirika na kuamua kumshambulia Rigathi Gachagua. Number 5 ama number 4, number 5, kitu ambacho kinafanya William Ruto anamshambulia Rigathi Gachagua ni kwa sababu amegundua kwamba mipango yake yote ya ufisadi imekwisha gunduliwa. Yaani anajaribu kufanya ufisadi kidogo hivi, Wakenya wamekwisha fichua. Anashangaa, kwani what kind of people am I leading? More so these Gen Zs. William Ruto anafanya kitu anashangaa, anadhani kwamba amekifanya chini ya maji kwa siri, anashangaa kiko online, kinazidi kutembea online mpaka anashangaa, kwani what kind of people am I leading? Ninafanya kitu chini ya maji ninakipata online. Ufisadi wake umeweza kugunduliwa. Hicho ndicho kitu ambacho kinamfanya William Ruto kukasirika na kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua. Pointi ya mwisho, kitu ambacho kinamfanya William Ruto kuweza kukua na machungu, it is the fact that almost 11 million Gen Zs have turned against him. This is the same William Ruto mwenye angesimama kama ni Kiambu analeta watu almost 5000 wanamsikiliza. Lakini sasa hivi hawezi akakusanya umati wa watu zaidi ya 200 bila kuwapea pesa. Hicho ndicho kitu ambacho kinamghadhabisha. Anajaribu kutumia mbinu hii inakataliwa. So ameweza kuamua kumchomea Rigathi Gachagua akiwa anamwekelelea maneno kwamba Gachagua ndiye aliweza kufanya serikali yake ikafeli. So Wakenya wasimwekee makosa. Hivyo ndivyo anataka kuweza kuelezea wananchi kwamba angalia, msiniwekee makosa, mtu mwenye ameweza kufanya serikali imeweza kufeli ni Rigathi Gachagua. Na Gachagua ameweza kusema kwamba mwanaume, tutaenda mundu gumundu, uso kwa uso, hauwezi ukanichomea. Sijui wazo lako ni lipi kama umeweza kunitazama mpaka hapa. Je, William Ruto ataenda kushinda hivi vita ama William Ruto tayari amekwisha shindwa? Sabanasi narejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu aweze kubariki kituo chetu cha Kenyan Media. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.